Na mali zao pia ulikuwa shakani. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii kama mkuu wa mkoa na kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuwahakikishia wananchi wa mkoa wa Pwani kupitia kikao hiki na kupitia vyombo vya habari, lakini pia kuwahakikishia wananchi wa Kibiti, Rufiji na Mkuranga kwamba hali ya maeneo hayo sasa ni shwari. Na Mkuranga ni shwari. Vyombo vyetu vya dola vimefanikiwa kwa sasa kudhibiti kundi la wahalifu lililokuwa linaua watu ovyo katika maeneo ya wilaya hizo tatu. Vyombo vyetu vimeingia maeneo hayo, sasa ni shwari. Wananchi waendelee na shughuli zao za kujitafutia maendeleo bila hofu ya aina yoyote. Mkuu wa Jeshi la Polisi mmemsikia mara nyingi IGP akiwasili. Nitumie forum hii kama mkuu wa mkoa, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na baada ya consultations na kamati yangu ya ulinzi na usalama na consultations ya makamanda si wa kanda maalum na RPC wa mkoa wa Pwani, sasa tunawaambia wananchi wako salama, wananchi warudi kwenye maeneo yao, na wale waliokuwa wamehama kwa muda warudi kwenye maeneo yao, kwa sababu hali imedhibitiwa. Vijana wetu wako Kibiti, wako Rufiji na wako Mkuranga, wanakamilisha kazi ya kuwafuatilia na kuwakamata na kuwafikisha kwenye mkono wa sheria wale wachache waliobaki ambao ama wamejificha ama bado wanakimbia kimbia mkono wa dola. Mkoa wetu sasa una makamanda wawili, na leo mtapata fursa ya kuwasikia dakika chache, wanawaambia hali halisi ya ulinzi na usalama na namna ambavyo wamejipanga ili kuwasaidia uwekezaji katika mkoa wetu wa Pwani, Rufiji, ambao uko chini ya Senior Assistant Commissioner of Police Onesmo Lyanga, utamsikia atakuja hapa mbele. Ameshaanza kazi na makao makuu ya muda ya kanda maalum ipo Ikwiriri. Vijana wetu wako wa kutosha, vitendea kazi vya kutosha, na vijana wana ari nzuri ya kumaliza kazi.